E bwana, karibu sana kwenye Corner Flag na mimi ni Mbushi Kwilasa. Hapa ni sehemu ambayo tunazungumza michezo na kupeana taarifa na dondoo mbalimbali za michezo katika taifa letu la Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Leo tuanzie pale makao makuu ya nchi Dodoma, ambako serikali ya Tanzania leo imetangaza kusaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa Dodoma ambao ni uwanja umesubiriwa kwa hamu na wadau na wapenda soka wengi nchini Tanzania. Uwanja huu umekuwa ukizungumzwa tangu serikali ya awamu ya tano, lakini haukuweza kutekelezwa. Hatimaye leo Februari 13, 2025 serikali ya Tanzania imetangaza kuwa ndio siku rasmi ya kusaini mkataba wa ujenzi wa uwanja huo. Taarifa nyingine ni kutoka pale nchini England ambako jana kulishuhudiwa mchezo wa ligi kuu ya Uingereza baada ya mchezo huo kutamatika. Ligi kuu soka Tanzania bara leo itakuwa inaendelea tena kwa kushuhudiwa mchezo mmoja ambao utapigwa pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo ambapo utakuwa wakutanisha vijana wa JKT dhidi ya Singida. Mchezo huu unasubiriwa kwa hamu na wapenda soka wengi Tanzania kutokana na mwenendo usioridhisha wa Singida licha ya kuwa ni timu yenye majina makubwa pamoja na kuonyesha ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, lakini timu hii imepoteza mchezo mmoja na kupata sare moja katika michezo yake miwili iliyopita, wakati JKT wakipata matokeo mazuri ya draw ya bila kufungana dhidi ya mabingwa watetezi Yanga katika mchezo uliopita. Leo tufikia tamati hapo, mpaka wakati mwingine. Hii ni Corner Flag na mimi ni Mbushi Kwilasa.